Okay bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Kutokea hapa 255, yani Tanzania kabisa, ikiwa ni siku nyingine ya Jumatatu, of course ni tarehe 2 Septemba, ikiwa ni Blue Monday we call it bana. Imekuwa siku ambayo of course ni Monday, tunaangalia michongo mingine afu tunafuata kile ambacho tunaona kinaleta faida. By the way, kikubwa ni money, of course, make sure unazipata do, ingia kwenye michakato, ingia kwenye harakati zako, kisha unapata money so as to make it yale bana, kisha unapata pesa za kutumia, kwa sababu bila hela mwanangu, maisha yanakuwa hayaendi kinoma noma. Na si gossip trending mimi tupo vizuri kinoma noma kupitia yes bana sikio yako au video yako ambayo unaitazama this time around, hakikisha una subscribe to get information, kwa sababu we number one source of entertainment. Nakwambiaje, truth in the very fast, yani tunakwambia uhakika na uharaka zaidi kutokea masaa 24 ya bana 24 hours, yani Monday to Friday mpaka Sunday, tunakupatia zote ambazo zimeblow up kwenye mitandao ya kijamii. You can call me your favorite boy and this is Gossip Trending Media. So let's go. Among the story ambayo ipo kwenye table, of course ipo kwenye table ya Gossip Trending Media ya leo Jumatatu, ikiwa ni Jumatatu tarehe 2, of course ni mwezi Septemba yale bana, tunaelekea kumaliza mwaka. So mambo ni mengi sana kwenye kuelekea kumaliza mwaka. Kikubwa ni kufight kuhakikisha kwamba unaweka focus kwenye kile kitu ambacho umekuwa ukikiamini. So bana, yale bana, nakuletea zile yes bana nyimbo mpya ambazo zimetoka, of course ni wiki iliyopita yale bana, wiki ya jana ambazo zimetoka, of course top 10 au ngoma ambazo zimetoka wiki iliyopita. Unaona kwamba wanataka kujua ngoma ambazo zimetoka kila siku, so aweze kusikiliza zile ngoma ambazo zimekuwa ukizihitaji, umezilike, umezipenda by the way kwenye in one way or another. Ile bana, najua una msanii wako au mtu ambaye umekuwa ukimfuatilia kila siku, lakini mimi nakwambia aje na kutajia ngoma ambazo zimetoka wiki iliyopita na zinafanya vizuri kwenye digital platform zote yale bana. Kikubwa ni kutega sikio lako na kuangalia kipi ambacho unataka sikio lako kusikia. So nyimbo mpya zilizotoka wiki iliyopita by the way, so leo wiki iliyopita yes bana, amini siku ya jana kushuka mpaka yes bana, kuanzia tarehe 1 yale bana mpaka wiki yale bana nyuma kidogo. So bana, nafasi ya 10 ni kwao Mafiki, ngoma inaitwa na kuachaje yale bana. Lakini nafasi ya 9 bana, mwingine anaitwa So yale bana, yeye anaitwa So yeye bana, ngoma inaitwa Nitasimama. Of course amempa shavu bana Mr Blue Boo Baiza, ngoma kali sana by the way, kwenye sikio langu imetiki by the way, imegoba ngoma moja kali sana. Of course So this time around bana 2024 amefanya vizuri kinoma na amepokelewa vizuri kinoma na mashabiki wa Bongo Flava hapa Tanzania nje ya mipaka ya Bongo. Of course yupo kwenye tuzo za TMA, yani wasanii ambao wanafanya vizuri au upcoming artist. So jukumu lako kwenda kumpigia kura mwanetu So aweze kuchukua hiyo tuzo. So that's all bana kwenye yes bana, kwenye nyimbo ambazo zimetoka yale bana this time. Lakini nafasi nyingine ni Lukamba yale bana, ngoma inaitwa Baby. As you know kwamba Lukamba yale bana amekuwa ni mtu ambaye ameswitch kwenye music this time around na anachia hit zake, maisha yanakuwa yanaendelea. Lakini mtu mwingine, nyimbo nyingine ambayo imeweza kutoka ni kutokea kwa Kusa, ngoma inaitwa Ujinga. Of course amempa shavu Fina yale ngoma hiyo, yupo Fina mle ndani, na tambua combination ya Fina na Kusa yes bana, all the way wanafanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava. So ngoma hiyo inaitwa Ujinga, ipo kwenye all digital platform. So lakini ngoma nyingine inaitwa yes bana Leo kutokea pale Kings Music kwa kine K Tuge, baada ya mkimya muda mrefu sana, ngoma inaitwa Leo ya kwake K Tuge. Yes bana, fundi moja wa melody kinoma noma, so get them to hear this, utakuwa umeenjoy kinoma. Lakini ngoma nyingine inaitwa yale bana 2025 yale bana, ngoma inaitwa 2025 ya kwake Mario, lakini humu ndani amempa Stans shavu. Yes bana, amepa shavu mtu mzima Stans ambaye ametambulisha juzi kwenye lebo ya Bad Nation ambayo ipo chini ya bana ya Mario yale bana, kuna wasanii wawili this time around. Lakini bana ngoma nyingine inaitwa Kinamba Namba ya kwake Billnass, amempa shavu Whozu, lakini amempa shavu G Nako wala wala. So by the way get time to hear. Lakini nyimbo nyingine ni ya kwake Harmonize kutokea pale Konde Gang, ngoma inaitwa You Better Go. Yes, of course amekuwa ameachia hits this time around na ngoma ameachia kama ngoma kadhaa, ameachia You Better Go. Yes, ameachia ngoma nyingine yes, Mashavu Darasa. Yes bana, ngoma ni nyingi sana ameziachia na zote zinafanya vizuri kinoma, lakini ameachia Starehe ya Sherehe video. So ameonyesha kwamba yupo serious sana muziki wenye uwezo naye. Lakini ngoma nyingine inaitwa Pwita ya kwake Zuchu kutokea WCB. Yes bana, ngoma inaitwa Pwita kwake Zuchu kutokea pale WCB. Lakini nafasi nyingine ni ile bana, ngoma ya kwake Rava Rava inaitwa Atajibeba. Of course amepewa shavu Platform. As you know kwamba Platform ni mtu fulani hivi yes bana, anaachia hit sana na melody zake kidogo yes bana, looking like Kusa ya bana Mario la time though. Ngoma inaitwa Atajibeba. Lakini ngoma nyingine man ya Rich Mavoko inaitwa Kill Myself yale bana, amempa shavu Chino Kili. As you know kwamba hii ni ngoma yao ya pili baada ya kuachia ngoma ya Mwakitare. So hizo ni ngoma ambazo zimetoka kwa wiki ambayo imekuwa imepita yale bana.
Tuweti wiki hii bana ishi, tutakuletea mikwaju mingine ambayo imetoka kwa wiki hii hapa. You can call me your favorite boy.